Uongozi wa juu wa klabu ya AZAM FC leo hii wamekaa kikao na wachezaji wao kwa jinsi gani wataiua YANGA Jumapili hii. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini. AZAM FC kupitia ukurasa wao wamethibitisha kwamba uongozi wa juu wa klabu hii wamekutana na wachezaji wao kujadili namna gani wataweza kufanya vizuri katika mechi zao zijazo, na mechi ijayo ni kati ya Azam pamoja na YANGA. Na AZAM FC na wao walishabainisha kwamba mchezo wao na YANGA watatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, hawatatumia uwanja wao wa Chamazi ambao kwa hivi sasa unaonekana ni kama uwanja wa YANGA wa nyumbani. YANGA anajipigia tu kwa timu yoyote ambao wanakutana nao pale Chamazi. Azam wakaamua kupeleka mechi yao Benjamin Mkapa. Tunasubiria kuona Jumapili AZAM FC watafanya nini, lakini leo hii wamethibitisha taarifa wakisema viongozi wakuu wa klabu yao wamekutana asubuhi hii na wachezaji kujadili mambo mbalimbali kuelekea mechi zijazo, na mechi ijayo inafahamika ni kati ya Azam wakiwa wenyeji pamoja na YANGA, na uwanja huu ambao utatumika sio uwanja wa Chamazi ambao umezoeleka ni uwanja wa Azam, lakini utatumika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na leo hii wamekutana viongozi wa juu wa klabu hiyo kujadili namna gani wataweza kufanya vizuri katika mechi zao zijazo, ikiwemo hiyo ya YANGA pamoja na AZAM FC. Mechi iliyopita ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, YANGA walipokutana na Azam, YANGA aliondoka na pointi 3, magoli matatu ya Aziz Ki hat-trick, huku Azam wakiibuka na magoli mawili, ikawa ni 3-2. Lakini tunasubiri mechi hii ya kukamilisha msimu huu wa 23-24. Je, YANGA ataendelea kuonesha ubabe wake au Azam watafufukia? Ni swala la muda na kusubiri kuona.